Yes, habari za wakati huu shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu sana United TZA na kuzungumza machache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United ikiwa kutoka hapa United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Kuhusu Luke Shaw ambaye pia taarifa imesambaa mtandaoni na nimekuwekea taarifa pia hapa kwamba Luke Shaw pia ameumia. Alikuwa ameanza rehabilitation, alikuwa ameanza kurudi kwenye kikosi katika kufanya mazoezi pamoja na kikosi, alikuwa ameshaanza kupona, lakini imesema kwamba katika mazoezi hayo ya kupona, katika jitihada zake za kurudi kikosini, amepata setback nyingine na ameumia tena, kwa hivyo atakuwa nje kwa mwezi mwingine mmoja, lakini hali inaweza kubadilika kutokana na maendeleo yake ya kiafya. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni katika ile video fupi ambayo nikuwekea hapa, mimi nafikiri ni wakati sasa ambao lazima tufanye maamuzi kuhusu Luke Shaw, na klabu lazima ikubali kumwachia katika dirisha lijalo, aondoke ama wamwachie bure, kama kumlipa pesa yake umlipe, lakini sidhani kama kubaki na Luke Shaw ni kunatufaidisha kwa njia yoyote, kwa sababu nilikuwa naangalia baadhi ya takwimu ambazo ni za Luke Shaw. Kwa nini Luke Shaw anapaswa kuondoka klabuni? Kwa sababu kwanza amekuwa ni mtu ambaye hatujawahi kumfaidi kwa muda mrefu sana. Kila siku ana majeruhi. Lakini kwa upande wa kiwango cha Luke Shaw, niliwahi kusema hivi, mimi sina wasiwasi na kiwango cha Luke Shaw. Luke Shaw ana kiwango bora sana. Ni miongoni mwa wachezaji bora tulionao pale klabuni akiwa fit. Swali ni kwamba Luke Shaw ni lini anakuwa fiti kuweza kupatikana klabuni? Kwa mfano, nilikuwa naangalia takwimu za Luke Shaw ambazo toka amekuja klabu ya Manchester, alisajiliwa mwaka 2014 mwezi Juni. Toka Luke Shaw ajiunge na Manchester United amekosa mechi zaidi ya 330 na amekuwa nje kwa siku zaidi ya 1606. Hizi siku 1606 ukiziweka kwenye miaka ni karibu miaka 5 Luke Shaw amekuwa nje kwa sababu ya majeraha. Alijiunga Manchester United mwaka 2014. Kwa maana hiyo mwaka 2024 alikuwa amefikisha miaka 10 akiwa katika klabu ya Manchester United. Mwaka 2025 mwezi Juni mwaka huu atafikisha miaka 11 akiwa klabuni Manchester United. Amekosa miaka 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa lugha rahisi ni kwamba maisha yote ambayo Luke Shaw amesajiliwa klabuni, nusu ya maisha hayo ameyatumiwa akiwa nje kwa sababu ya majeraha. Labda hujaelewa vizuri, ngoja nikurahisishie zaidi. Bruno Fernandes ambaye amejiunga na klabu mwaka 2020 Januari, anapungukiwa mechi 10 tu kufikia idadi ya mechi ambazo Luke Shaw amecheza maisha yake yote toka ajiunge na klabu ya Manchester United. Bruno Fernandes amejiunga mwaka 2020, ni miaka 4 tu iliyopita. Sasa unaweza ukaona tofauti hiyo kubwa kwamba kwa kigezo hiki maanake ni kwamba kwa gharama, kwa mahitaji ya timu, kwa afya ya timu, lakini pia kwa afya yake mwenyewe, nafikiri ni wakati sasa ambapo Luke Shaw mwenyewe aidha aamue kustaafu au klabu iamue kumuondoa klabuni, kumwacha aende maisha, kwa sababu sio kwa sababu hatumpenda, lakini kwa sababu mwisho wa siku hii klabu sio charity, hii haipo kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana matatizo. Badala yake mwisho wa siku hii ni klabu inahitaji watu ambao wako fit, ambao wanahitaji kufanya kazi kwa ajili ya timu. Kwa nini watu wamsifia sana Bruno Fernandes na Diogo Dalot? Kwa sababu ni wachezaji ambao wanapatikana 100%. Wanasema unaweza ukawa na kiwango ambacho ni cha kawaida, lakini as long as unapatikana uko fit muda wote na unaweza kutoa kila kitu kwa ajili ya timu, wewe unakuwa ni best player kwa sababu ya availability yako. Lakini Luke Shaw huwezi kumtegemea. Kwa nafikiri ni wakati sasa ambapo Luke Shaw lazima afanye maamuzi ya kuhusu kuondoka ama kustaafu. Phil Jones, Michael Owen na wengine, wakina Owen Hargreaves na wengine walistaafu mapema kwa sababu ya hali yao ya kiafya. Kwa nafikiri kuna kipindi ambacho kinafika wanapenda kwenda kucheza soka, lakini kutokana na hali yao ya kiafya unaweza kukubali tu kwamba ngoja mimi nipumzike, niache watu wengine wafanye kazi, kwa sababu hii mambo ya kuja siku mbili hata hujui ameumia lini, hata hujui ameumia anafanya nini, unashangaa tu kaumia tena, kwa inakuwa pia inamharibia mpango mwalimu ambaye anakuwa anatarajia kwamba kuendelea kumtumia Luke Shaw.
Dive into the world of sports with United TZA.